Habari ya mtazamaji wa NDITI Online TV, pendwa kabisa. Leo nakuletea nyingine tena hii hapa upate kuifahamu. Leo nataka ufahamu kitu kimoja cha msingi sana kuhusiana na matunda. Matunda ambayo unayafahamu na ni maarufu sana hapa duniani. Nakutajia sio mengi sana matunda ni mengi sana duniani, mengi mno. Lakini mimi nitakutajia yale ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wangu, sababu siwezi kumaliza muda wote kutaja matunda yote yaliyoko duniani. Mengine mimi siyafahamu. Nakutajia yale yanaitwa popular fruits. Yani popular fruits ni matunda mashuhuri ulimwenguni. Yale matunda mashuhuri nitakutajia ufahamu kitu kimoja. Kwanza yana asili ya nchi gani, yana umri gani mpaka sasa hivi, na yanazalishwa kwa kiasi gani hapa duniani. Hiyo lazima ufahamu vitu vya namna hiyo. Ni muhimu sana. Kwa hiyo niseme tu nianze kutajia asili ya matunda, nani alianzisha kulima, yalitokea wapi, moja baada ya jingine. Unaona? Tunda la kwanza nitakutajia ni tunda linaloitwa nyanya. Nyanya bwana lenyewe linazalishwa tani milioni 182, tani milioni 182 kwa mwaka mzima duniani. Unaona? Ili tunda lilianzia Andes huko Bolivia, baadaye likaja Peru, Chile na Ecuador. Ndio asili ya hili tunda. Lakini hili tunda pia vile vile linaonekana kwamba ni miaka 700 baada ya Yesu Kristo. Yaani lina umri wa miaka 700 baada ya Yesu Kristo kuondoka. Miaka 700 baadaye ndio likaonekana. Kwa hiyo ni karibu miaka 1300 tunda liko kwenye game duniani. Lilibuniwa kwa Amerika Kusini. Baadaye likaja kuhamia Ulaya, yani wale wapelelezi waliotoka Ulaya kuja kutafuta makoloni huko Amerika, ndipo walikuja kulivumbua hilo tunda wakalihamishia Ulaya. Unaona? Baadaye likaenda mpaka Amerika ya Kaskazini. Lakini ukiangalia ni tunda pendwa sana duniani. Unajua duniani ni kila sehemu tunda hili limekuwa likipendwa sana. Lakini nchi inaongoza kulima matunda haya duniani ni China. Tani milioni 57 kwa mwaka China. Unaona? Ndio inaonekana China inaongoza. Lakini kazi yake kubwa nini? Mara nyingi sana yanatengenezea kwenye majuisi na vinywaji mbalimbali, ni kiungo kikubwa sana. Vyakula vingi duniani vinahitaji sana uwepo wa hili tunda, hasa huku bara la Afrika. Lakini kwa Ulaya huko wanafanyia shughuli nyingi, wanatengenezea vitu vingi kama baga. Baga ni muhimu sana na vitu vingi ambavyo vya kukaanga kaanga kule Ulaya lazima ili iliwepo, mboga za majani nini, lakini tunda halikosi ili la nyanya. Samaki akikaangwa nini, kwa nchi za Ulaya wanatumia sana hii tunda kutengenezea vyakula. Lakini tunda lingine bwana ni ndizi. Ndizi ni tani 115.74 kwa mwaka uzalishaji wake. Lakini tunda wanasema la zamani sana, la miaka si chini ya 10,000 liko duniani. Lilianzia huko Pacific, huko Asia ya Kusini, kusini mashariki. Unaona? Kati ya miaka 8,000 na 5,000 kabla ya Kristo, nyuma sana. Yaani kabla ya Yesu hajaja, ina maana Yesu alipokuja alikuta tayari tunda hili la miaka si chini ya 8,000 linaendelea na shughuli zake hapa duniani. Unaona? Hiyo ndo tunda la ndizi. Lakini limeanzia wapi? Ili tunda bwana asili yake limetokea kwa Filipino huko. Baadaye likaonekana kwamba likasambaa sana kwa Asia. Lakini anayeongoza kulima matunda haya ni India. India anaongoza kwa sasa hivi, analima sana matunda haya duniani kote kwa mwaka mmoja. India bwana unajua anazalisha kiasi gani? Tani kama milioni 30 hivi duniani anazalisha. Tunda lingine bwana utakalo lifahamu ni tikiti maji, tani 103.97 ndiko linazalishwa. Ni tunda linalopendwa sana, la maji maji hivi na la ladha ya sukari. Unaona, linapendwa sana. Asili yake ni Misri, ndiko likotokea hili tunda. Unaona, limetamba sana Misri ndio walianzisha. Lakini China ndio inaongoza kuzalisha tunda hili hapa aina ya tikiti maji, tani karibu milioni 73 kwa mwaka mmoja. Unaona? Tunda lingine ni apple. Apple ni tani milioni 86.14. Hili tunda bwana lina asili moja ya nchi toka Kazakhstan, miaka 2000 kabla ya Kristo lilikuwepo. Ndio walianzisha kulima huko Kazakhstan miaka 2000 kabla ya Kristo. Ukiangalia tunda bwana ni tunda ambalo linapendwa sana kutokana na ladha yake ya jinsi lilivyo na lina thamani kubwa sana. Unaona hili tunda hili. Lakini ukiangalia China ndio inaongoza kuzalisha tani milioni 45 kila mwaka. Unaona China. Tunda lingine ni chungwa. Chungwa bwana limeanza kulimwa kwa mara ya kwanza ni China. Miaka 2500 kabla ya Kristo lilikuwepo. Baadaye likaja Amerika. Amerika ilikuja mwaka 1493.
Wakina Christopher Columbus na wenzake ndio walileta ile tunda kutoka China kuja Marekani, wakaja kulitambulisha Marekani. Unaona? Lakini ukiangalia anayeongoza kulima matunda sasa hivi ni Brazil. Analima tani milioni 15 kwa mwaka. Lakini kuna tunda linaloitwa embe. Embe tani milioni 40 kwa mwaka linazalisha. Hili tunda bwana ukiliangalia limeanza kulimwa zaidi ya miaka 4,000 iliyopita. Lilianzia pale Myanmar, huko ni pande za Asia. Likaja mpaka karne ya 18 likaja likahamia Amerika. Amerika kaja kuligundua karne ya 18. Ukiangalia nchi ya Ureno ni vinara sana kuzalisha, lakini pia barabara baadaye likaja kutamba sana huku Brazil pamoja na Hispania. Baadaye likaja kutamba sana huku Mexico, lakini wa Mexico na Filipini bana wanauaminia sana mti wake, ni kama wanauabudu fulani hivi, wanaupenda sana huu mti, unaona eh? Kuna pears au peas. Pears mnalifahamu eh? Pears bana za tani milioni 23.73. Hili tunda bwana ukiliangalia limeanza kulimwa, halina nchi ambayo imetajwa moja kwa moja kwamba ndio inayelima itunda, isipokuwa we jua tu kwamba limeanzia Ulaya, baadaye ikaenda Asia, baadaye ikaja kutokea Afrika, lakini hakuna nchi inayotajwa moja kwa moja. Unaona hili tunda hili. Lakini China ndio bingwa kuzalisha hivi vitu, analima tani nyingi sana kwa mwaka sijui tani 3,000 sikosei, kitu kama hicho. No, tani milioni 16 sio 3,000, tani milioni 16 China anazalisha duniani kote, na anaongoza kuzalisha matunda pia. Unaona, tunda lingine bana ni parachichi. Parachichi bana limetokea huko Mexico miaka 8,000 kabla ya Yesu. Unaona la miaka zaidi ya 5,000 kama sio 6,000 duniani kote. Huyu Columbus naye alisha kulionaga ile miaka hiyo kwenye karne za nyuma sana huko. Lakini mzalishaji mkubwa wa matunda ni huyo huyo Mexico. Alima zaidi ya tani milioni 2.2 kwa mwaka. Unaona eh? Tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin NDITI.